Ni mimi mwenda wazimu. Mimi ni mwenda wazimu. Naitwa Bulldog mfupa akanga pua ya mbwa. Twende mbele. Sikupigi. Sawa, ila nakuelekeza tu lati ya masira inaishi vipi. Siko unanielewa. Ah, twende mbele. Sikudhuru boy, nielewe.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Niwasaidie nini?
Afande, mimi ni dereva bajaji.
Ndio.
Kwa siku ya leo nilikuwa nimepakia abiria wanne. Na huyu mama ndo alikuwa miongoni mwa hao abiria. Unaona, sasa wakati nimempakia huyu mama, abiria wale wengine wote watatu nikawa nimewashusha kwenye vituo tofauti tofauti. Lakini huyu mama nilikaa naye pale mbele yangu kwenye siti ya dereva yani. Na mimi nilikuwa na simu muda huo. Basi walivyoshuka wale wote abiria, nikamwambia mama, hapa tumesha banana kwa vile huku nyuma kumebaki hamna mtu. Njoo kae huku. Basi huyu mama katoka kaenda kakaa kule. Baada alivyotoka tu kidogo naangalia hivi simu yangu siioni. Naangalia angalia chini hivi simu labda imeanguka siioni. Nikamuuliza, we mama, simu yangu mbona ilikuwa hapa sasa hivi afu siioni? Akasema mimi sijui, angalia. Nikamwambia hapana mama, mimi simu sasa hivi na nimepokea, nimeongea na mtu hapa. Simu yangu itakuwa imeenda wapi? Wewe mwenyewe ndio utakuwa umechukua.
Dada yake rafiki yetu vipi hapo? Hii, huyu vipi mbona anakataa hela huyu? Kipyuda, sikia sasa nikuambie mama. Tano lako, tano langu, yani pasu kwa pasu. Wewe mwenyewe unasemaga mchai dusko, dusko ili hapa mama. Yaani kama ukiandafia mwezi wa Ramadhani hapo mtaa kati kuna jumba lijaisha. Hapo unyama tunaingia pale chapu kwa chapu nini unatoka leo mwenyewe natoka naingia misele yangu. Kwa unasemaje mama?
Nisikilize nikwambie dogo Selemani. Mimi ni dada yako.
Maana tulikuwa wawili hapa, sasa simu imeenda wapi? Basi mimi afande ndo nimechukua hatua ya kumleta mpaka hapa. Maana nimeona nikisema nichukue hatua nyingine ya kuivunja sheria, nitakuwa nakosea jeshi la polisi. Kwa hiyo ndo maana nimeileta bajaji mpaka hapa na yeye mwenyewe. Na simu iliita nikapokea nikaiweka mfukoni. Na maana katika kuiweka ilikuwa inaning'inia. Ndo huyu mama yawezekana akapata upenyo akaichomoa. Na tuko wawili tu kwenye hiyo siti afande. Sasa wewe hapo unaweza ukafikiria ni nani amechukua.
Mwanangu nihurumie mwanangu. Siwezi kufanya kitendo kama hicho mimi mwanangu. Mpaka umri unaofika usijawahi kufika eneo kama hili mwanangu. Nakuomba mwanangu. Nihurumie mwanangu mimi kama mama yako mwanangu. Nakuomba mama. Sijafanya mimi hilo tendo babangu. Sijawahi mimi kuiba mwenzenu mimi sijawahi baba.
Mama sikiliza.
Kwanza ushasema dada yake rafiki yetu. Alafu nimefunga. Naomba usiniharibie somo yangu. Sijui unanielewa? Huko kuna majumba ya machangudoa na sio mimi. Kipyuda wa zamani sio wa sasa.
Hii? Kipyuda bwana sio kweli.
Hey Kipyuda. Nini sasa Kipyuda? Hii biashara au mieleka?
Nisikilize nikwambie wewe mtoto wa Manara. Nikikuheshimu naomba uniheshimu. Maana nitakuja kukuvunja hayo meno, nitakuvunja mkono, nitakuvunja na miguu. Una bahati leo nimefunga. Nachokuomba uinuke, ukaoge, utie uzu, ukaswali. Maana huu ni muda wa swala. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Kipyuda mama, leo umekataa hii dusko. Ila ipo siku nitakunasa tu kwenye mtego. Sinajua huu mwezi unaandafia. Hata hivyo buku tano langu limepona.
Hapa kituo cha polisi watu. Sawa. Kama umetuhumiwa na una uhakika kwamba ulikuwa umekaa mbele na yeye dereva. Sawa. Mtuhumiwa namba 1 ni wewe. Mama, Pita huku mbele mapokezi, kwa sababu wamama kama nyinyi hali imebadilika sasa hivi. Mnavaa mavazi kama hayo kwa kutumia mwezi mtukufu, ya kwamba kumbe mambo yenu yale yale ya kizamani bado mnayafuata. Uzoefu wa wizi bado uko pale pale. Naomba pite huku. Pita huku mama. Askari wa kike akija, maanake bado katoka kidogo, ndo atakuja kukupekua akuweke mahabusu. Kaa hapo.
Afande, naomba nisaidie bwana. Maana simu yenyewe ile nimekopa tu, ni ya mkopo afande.
Wewe kashafika. Basi subiri majibu hapo nje mara moja.
Sawa afande.
Shimbea rafiki yangu, tangia Ramadhani ianze hujawahi kuja kunitembelea. Kwani kuna kitu ambacho nimekukosea?
Hamna ugomvi wote rafiki yangu, ila tu mimi nina majukumu. Si unajua pale nyumbani mimi ndio kila kitu. Natakiwa nipike iftari hivyo, alafu mwezi wa Ramadhani unajua. Rafiki yangu, mbona huku kuna mtu anasukuma sukuma mlango alafu pamefungwa?
Wayacha tu. Kuna bonge la mtu mwanatisha. Unajua kutisha? Yaani unasikia harufu za mibangi nini na nini. Sasa kila nikijaribu kuchunguza hata sijui ambacho kinaendelea. Mimi naamua tu kuachana nayo kwa sababu usipende sana kuchunguza mwenzako ili hali ya kwako amekushinda. Ah, endelea mbali. Kwani kuna shida?
Radhia, ukiona unakaa na vitu ambavyo huvielewi, inabidi ukashtaki polisi, nao polisi watachukua jukumu lao kuja kutafuta mhalifu yupo au la.
Sawa, ndio, nitaenda polisi. Nikishaenda na pia wao watahitaji niwape maelezo. Je, nitawaambia kwamba nasikia mlango unafanya kwe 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 kwe? Kwa hiyo mimi naamua tu kuachana naye kwa sababu hayanihusu.
Usijali mama yangu. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na utapona mama. Ila mama, naomba ufahamu kitu kimoja. Mimi nafanya yote haya kwa sababu ya mwanao. Nampenda sana Chumvi mama. Na natamani hata siku moja uje upate nafuu na umueleze mwanao ni jinsi gani mimi nakutreat katika hali hii ambayo uko wewe na mimi hapa. Na pia umueleze ni jinsi gani nampenda mama. Na asiangalie wanawake wenye pesa, wenye muonekano mzuri. Hapana. Kwani mama unavyoniona mimi ni mbaya? Mbona hata mimi ni mzuri na muonekano mzuri, nafanya ibada na maadili ya dini mama. Kwani mimi nakosea wapi mama yangu? Na kama mwanamke angekuwa anampenda Chumvi, kwani asingekuchukua akaenda kuweka kwake akakuhudumia? Kwani kakuleta hapa kwangu? Mama, mwanamke ana mapenzi ya kweli na Chumvi hana mama yangu. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu leo kesho upone mama, uweze kumwambia mwanao jinsi gani nampenda. Unaona yote nayopitia mamangu, kakaangu ananipiga, ananisema kila siku kwa sababu yake. Mama nampenda sana.
Rafiki yangu, kwanza mimi nishaanza kuogopa. Naondoka zangu nyumbani kupika iftari.
Unashtuka nini? Unahitaji kuona, si ndio? Unajua ni kwa nini iliitwa sehemu ya siri? Ni kwa sababu haitaki kuonekanika. Unahitaji mshedede. Unakijua kipesi kirungu wewe? Si unahitaji kuona? Ah, ingia ndani uone.
Samahani.
Pumbavu. Unakimbia.
Kuna muda nahisi na kufuru, labda nisingekuwepo kwa dunia, Ama ningekuwa kipofu, mengi nisingejionea. Duniani naogopa binadamu kuliko mnyama. Hakuna ungwana, kweli za mwisho zama ni dalili za kiyama. Ya Allah, tujalie tuimarike imani, mabaya tusifikiri, tuwajibike swalani. Ya Allah, tujalie.
Bwana, sasa hizi baba.
Ah, salama ndugu yangu.
Salama bwana, wewe ni mhusika na kituo hiki?
Hata sio mhusika wa kituo hiki. Mimi mwenyewe hapa na majanga yangu humo ndani. Maana mimi ni dereva bajaji, nilikuwa nimebeba abiria wanne. Sasa katika kuwabeba wote wale nimewashusha, akabaki mama mmoja hivi nilimpakia alikaa mbele yangu. Sasa wakati yule mama ni wale wameshuka wote, nikamwambia mama kaa nyuma. Basi yule mama kakaa nyuma. Hapa nilikuwa nimeweka simu mfukoni. Ah, mara yule mama amekaa nyuma, simu yangu nikawa siioni. Nikamuuliza, "Bi mkubwa, mbona simu yangu mimi siioni? Wakati wewe ndo tulikaa wote hapa mbele na watu wote wameshashuka. Simu yangu siioni, imeenda wapi?" Yule bi mkubwa akaanza kuniletea letea utata. Ina maana nikajua hawa ndo wale wamama wanaojifanyaga wamefunga wanaswaumu kali, kumbe ni wajeuri.
Yule mwanamke kipindi cha Yesu aliyefanya ukahaba, lakini Yesu alikuja akamsamehe. Unajua ilikuwa ni nini? Hakuwa na nia ya kumdhuru. Lengo langu mimi sio kukudhuru bwana mkubwa. Nimeshakwambia toka awali nahitaji nikusaidie. Na usichokijua, watu ambao unafanya nao mimi kazi, nashirikiana nao mimi kazi, lengo lao ni kukudhuru bwana mkubwa. Sasa sihitaji kiama kikudondokee na ya kuja kufa. Ili kiama kikufike ni lazima ufe, yani uonje ardhi. Labda nikwambie kitu kimoja. Unadhani mwanamke wako anaweza nikaa suluhu ya maisha yako? Yule ni mwanamke tu na tabakia kuwa ni mwanamke, na ndiye alimponza Adamu kipindi cha kula tunda.
Ina maana yule amechukua simu yangu ameipigilia kwenye mazingira yake anayojua yeye mwenyewe. Unaona bwana? Basi ndugu yangu, hatua mimi niliyoichukua ni kuja kumleta polisi. Maana najua ningeamua mazingira mengine ningempiga au ningefanyeje.
Sasa kwa hiko unachokifanya, je, ni sawa kweli? Una uhakika kwamba kachukua yeye?
We jamaa, nao nielewe. Na uhakika kwa sababu nakwambia yeye ndo alikaa mbele na abiria wote wameshuka, tumebaki wawili. Aso nafikiri kama ni wewe ni nani alichukua hapo?
Okay, sawa ndugu yangu. Sasa baada ya yote hayo ulichukua uamuzi gani? Je, labda kuazima simu ya mtu, kupiga ili kuhakikisha kwamba kweli simu kachukua mama?
Mimi sikuweza kuwa na akili ya haraka haraka kuazima simu kwa mtu mwingine au kupiga simu tena wakati mimi sina simu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nilichoamua ni kumchukua na kumleta kituoni.
Basi ngoja nikuazime kwangu ili ufanye mawasiliano uhakikishe kwamba je, kweli kachukua ndani, so unamweka mtu ndani pengine hata usiki.
Inaita.
Inaita?
Halo. Ah, wewe ni nani ndugu yangu mwenyewe na simu yangu? Aha, ni shehe.
J4D Sound.
Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga we umeshinda na njaa. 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 We umefunga mchana, usiku unavuta bange. We umefunga mchana, usiku unakunywa pombe. Haujafunga we unashinda na njaa. Haujafunga we unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga we unashinda na njaa.
Haujafunga we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa.